Dawa ya 10. Ewe mgonjwa mwenye wasiwasi wa bure, unahofia ukali wa maradhi yako na wasiwasi unaotokana nayo. Ikiwa wataka ukali wa maradhi yako upungue, jaribu kutokuwa na hofu. Yaani, fikiria kuhusu faida za maradhi yako, manufaa yake na kwamba yataondoka haraka. Hiyo itakuondolea wasiwasi na kuling'oa shina la maradhi. Kwa kweli wasiwasi huzidisha maradhi, kwa maana husababisha maradhi ya kimaanawi katika moyo ambao hufanya maradhi ya kimwili kuwa maradufu. Maradhi ya kimwili huendelea kudumu kupitia hilo. Iwapo wasiwasi utakoma kwa kujisalimisha na kutambua sababu ya maradhi, sehemu kubwa ya maradhi hayo huondoka, ukali wake hupungua na sehemu kubwa kutoweka. Wakati mwingine maradhi kidogo ya kimwili huongezeka maradufu kutokana na wasiwasi. Wasiwasi ukikoma, 9 ya 10 ya ugonjwa husika hutoweka. Kama ambavyo wasiwasi huzidisha maradhi, vivyo hivyo humfanya mgonjwa kana kwamba anaituhumu hekima ya Mwenyezi Mungu, kuikosoa rehema yake na kumlaumu. Kwa sababu hiyo, mtu mwenye wasiwasi huadabishwa na maradhi yake kuongezeka kinyume na makusudio yake. Naam, shukurani huongeza neema, hivyo malalamiko huongeza maradhi na mashaka. Aidha, wasiwasi wenyewe ni maradhi. Tiba yake ni kutambua hekima inayopatikana ndani ya maradhi na malengo yake. Kwa kuwa sasa umeyajua hayo, yatumie kuondosha wasiwasi na kupata faraja. Sema alhamdulillah, namhimidi Mwenyezi Mungu kwa kila hali. Alhamdulillahi ala kulli hali, badala ya kulalama na kulalamika. Mwisho wa kunukuu.
Asante sana msimulizi wetu ambaye unaendelea kutupatia au kutusomea kile ambacho mwandishi amekiandika. Lakini katika dawa hii ya 10 au nukta ya 10 ndani ya kitabu hichi cha ujumbe kwa wagonjwa, Sheikh Saidi Nursi, mwandishi wa kitabu hiki, ameweza kuzungumzia namna gani wasiwasi huweza kuzidisha maradhi au una athari gani juu ya maradhi. Sheikh Yusuf, wasiwasi una athari gani katika maradhi ya mwanadamu?
Asante sana ndugu mtangazaji. Mwandishi Ustadh Said Nursi amezungumzia swala hili la wasiwasi, kwamba mgonjwa anakuwa na wasiwasi na inamuongezea maumivu na shida yake, na akasema kuwa hii wasiwasi katika jumla ya athari zake ni kuwa ongeza uzito kwake, na ukitaka kupata tahafifu basi inatakiwa kujitahidi kuondokana na wasiwasi. Na hii itafanyika namna gani? Ametoa maelekezo kwamba mgonjwa anatakiwa afikirie faida za maradhi, afikirie thawabu zinazotokana na maradhi, afikirie juu ya afya inayotoka, hali inayopatikana katika afya baada ya maradhi. Kwa hivyo katika hali hii anatakiwa aondoshe kabisa wasiwasi ili awe katika hali nzuri, hali ya kuwa yeye ni mgonjwa. Amelisisitiza hili kuwa maradhi ikiongeza wasiwasi inakuwa ni sawasawa na mgonjwa mwenye maradhi ameongeza kitu kingine ambacho ni ugonjwa wa pili. Maradhi ulionayo kama ni tumbo, homa, kichwa, malaria, pressure, kifua kikuu, maradhi yoyote utakayokuwa nayo, ikiwa unayo alafu ukaongeza wasiwasi, basi tuseme una homa, ugonjwa namba moja, na wasiwasi ugonjwa mwingine umeongezeka. Na huu ugonjwa wa pili ambao ni wasiwasi ni mzito sana. Tunasema ni ugonjwa maanawi, ni kitu kisicho ni ugonjwa wa kufikirika, upo lakini huwezi ukauona kidhahiri kama maradhi mengine.
lakini yapo na ni makubwa kabisa. Ustadhi Said Nursi, msikilizaji wangu mwema, anaendelea kueleza kutoa dawa ya ugonjwa huu wa pili, hasa huu wa wasiwasi, ili ikusaidie vile vile kufanya tahafifu juu ya kuwa ugonjwa wako uliokuwa nao, ikuondoshee maumivu yaliyokuwepo kwa sasa. Akasema kuwepo na kusalim amri ya Mwenyezi Mungu, kuridhika na hukumu ya Mwenyezi Mungu, lakini wakati huo utafakari na ulete mawazoni hikma zilizopo katika maradhi. Kwa hivyo kwa kufanya hivi maradhi yatakuwa yameondoka. Msikilizaji wangu mwema, Ustadh Said Nursi pia anaendeleza kuwa maradhi huondoka pale ambapo wasiwasi inaondoka kwa mlinganisho wa 9 ya 10. Yani maumivu uliyokuwa nayo, ikiwa utaondosha wasiwasi, ukaridhika na hukumu ya Mwenyezi Mungu, ukasalim amri kwa Mwenyezi Mungu, ukawa umeelewa hikma iliyopo nyuma ya pazia inayohusu maradhi na faida zake, itakuwa sawasawa umetibika asilimia kubwa tu, mlinganisho wa 9 katika 10 ya maumivu. Maumivu 9 yatakuwa yamekuondoka. Pia ikiwa mgonjwa atakuwa na wasiwasi, basi ile wasiwasi itamwongezea kinyume chake, inamuongezea magonjwa 9 katika magonjwa 10 juu ya ule uchungu. Yaani maumivu yanakuwa kwa mlinganisho wa magonjwa alionayo mara 9 zaidi ya ziada ya katika 10 ya magonjwa alionayo au maumivu alionayo. Hivi wasiwasi pia, msikilizaji wangu mwema, inamfanya mgonjwa awe, au tunazungumza na wewe mgonjwa sasa hivi, kuwa kana kwamba una shaka na hikma ya Mwenyezi Mungu na huruma ya Mwenyezi Mungu na kumlalamikia Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Kwa hivyo, kwa ajili ya kufanya hivi, maumivu yataongezeka kutokana na tuhuma au shaka juu ya hikma ya Mwenyezi Mungu juu yako. Hili linaongeza maradhi. Kama ilivyo shukrani, tunafahamu wala in shakartum la azidannakum, kishukuru nitawazidishie. Yani shukrani ya neema, kimshukuru Mwenyezi Mungu atakuzidishia.